Wajasiriamali tunao na vitu mbalimbali. Hizo ni talanta ambazo tumepewa ili kuzalisha faida. Tuvitumie vitu hivyo kwa sababu ya kuzalisha faida. Kanisa letu kuna mambo mengi ambayo kwa kweli hatujawahi kuyafanya vizuri. Kanisa linaonekana kama masikini masikini, wakati tuna waumini wa kanisa letu la Anglikana wamejaliwa talanta 5, talanta 2. Naona kama tuna idadi kubwa ya waumini wetu wale waliofukia talanta, na kwa sababu hiyo kanisa linakuwa kama dhaifu, kama halina uwezo wa kutekeleza utume wake kwa sababu ya idadi kubwa ya waliofukia. Mimi wito wangu, asionekane Mkristo wa kanisa letu la Anglikana asiwepo anayefukia talanta. Wote, kila mmoja aweze kuzalisha faida, hata yule anayefanya biashara sokoni, hata yule anayeuza karanga, ujugu, yule amepewa kitu, ahakikishe kwamba katika sufuria lake, ilo bakuli, ilo kapo lake la karanga, anamtumikia Mungu, anazalisha faida kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu.
Amen. Baba Askofu, pengine labda swali la kizushi kidogo.
Ndio wito wangu.
Wakristo wengi wanasema kwamba na Baba Askofu, Baba Askofu kutoa tunajitahidi sana, lakini kwenye maeneo yetu kumekuwa na ufujaji wa mali za kanisa, kumekuwa na migogoro ambayo inapelekea Wakristo wengi kukata tamaa. Labda sambamba na hilo la kuwataka Wakristo kutoa na hayo ambayo wengine wanayazungumza, unalisemeaje? Wewe ni Baba Askofu, unaingia pia ndani ya nyumba ya maaskofu.
Mimi niseme siwezi nikazungumza kwa ujumla jumla, labda kama kuna kesi ambazo naweza nikaziangalia juu yake, lakini pia tukumbuke kwamba kuna watu wengi wana hasa wale waliofukia talanta, wale ndio wana maneno mengi sana.
Aha.
Wana maneno kama yule aliyemtaja Bwana Yesu alikuwa na maneno maneno, anazungumza, mimi sikufanya kwa sababu hii, kwa sababu hii, kwa sababu hii. Na hawa wengine wanaofukia ndio wana maneno mengi wanayoyazungumza ili tu kutotoa.
Amen.
Lakini hatumsubiri Bwana na siku ile tukapata nafasi ya kuzungumza maneno haya. Nadhani kila mmoja awajibike kwa kadri anavyoweza ili kumzalishia Bwana matunda.
Baba Askofu, neno la mwisho sasa la baraka pamoja na sala kwa ajili ya Wakristo. Karibu.
Niwatakie waumini wote baraka za Mungu, na hasa katika kipindi hiki tunapoingia kwenye Majilio. Uwe wakati ambapo tunatafakari sana habari za ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo na kujiandaa kumsubiri Bwana ajapo. Atukute tukiwa tunamsubiri, atukute tukiwa tunamtumikia, ili atakapokuja mara ya pili Bwana aweze kutupa tuzo tunayostahili kutokana na kazi tunayoifanya katika kanisa la Mungu. Niwatakie waumini wote baraka za Mungu nyingi katika kipindi hiki cha Majilio na hatimaye tutakapoadhimisha kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, Christmas. Mungu awabariki wote.
Amen, Baba Askofu. Wapendwa wa Kristo, tumekuwa na Baba Askofu.